Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Madiwani na viongozi wa halmashauri za mkoa wa Songwe wameshauriwa kwenda wilayani Songwe kujifunza namna ya kutekeleza miradi ya maendeleo na ushirikiano uliopo baina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na viongozi wa serikali. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe, Radiul Mwampashi, wakati wa ziara ya kamati ya siasa mkoa huo katika mkutano mkuu wa halmashauri ya CCM uliofanyika katika kata ya Mkwajuni, tarafa ya Kwimba, ambapo ziara hiyo imeambatana na zoezi la kusikiliza kero za wanachama pamoja na wananchi. Pia mwenyekiti Mwampashi amewapongeza viongozi wote wa wilaya ya Songwe kwa ushirikiano walionao katika utendaji wa kazi katika shughuli zao.
Kweli, ukweli wa kutoka moyoni. Toka tumeanza ziara yetu katika wilaya ya Ileje, tukaenda wilaya ya Momba na sasa tuko wilaya ya Songwe. Tumeona vitu vya ajabu kweli kweli. Moja, tumeona mshikamano wa viongozi wote wa chama, serikali na halmashauri, wote wapo. Huko tulikopita hatukutana na watu kama hao, na hii ndipo tunaposema ushirikiano unadhihirishwa katika umoja wenu. Lakini kama vile haitoshi, mmetupeleka kufanya vitu ambavyo katika wilaya zingine hatukuweza kuvishuhudia. Moja, tukiwa katika kijiji cha Magamba tumekwenda kutembelea shirika ambalo lina wanachama 42 ambao ni wengi kweli kweli. Hongereni sana viongozi wa chama. Lakini pia tulitembelea mradi wa shule ya Boost katika kijiji cha Magamba, shule ambayo ukiangalia ujenzi wake na umaliziaji wake ni wa viwango vya kitaifa. Hongereni sana. Lakini leo tumetembelea shule shikizi katika kijiji cha Karungu. Ni shule ambayo Mheshimiwa Diwani Shaibati anastahili pongezi sana, kwa sababu katika mazingira kama yale mtu mwingine angeangalia uchimbaji wake alipata kura na pengine atapata kura kutumia fedha, lakini yeye akasema hapana, ataomba kura kwa kipindi kingine kwa kusema yale ambayo ameyatendea kwa kipindi ambacho yupo madarakani. Na hiki ndicho kinachotakiwa kufanywa na viongozi wote wa kuchaguliwa kama mimi na wenzangu, ukimoja pengine mwenzangu DC. CCM oyee! Lakini pia haya naelezea ni mambo ambayo tulikopita hatukuyaona. Leo mimi mwenyekiti na kamati ya siasa tumekwenda kuanzisha ujenzi wa ofisi ya shina namba 5 katika shina la Mererani, ofisi ambayo itakuwa na ukumbi na ofisi ya mwenyekiti na ofisi zingine. Hii ni hatua ya kiwango cha juu kweli kweli. Hongera sana viongozi wa chama, hongera sana viongozi wa serikali. Ndugu zangu, wenzangu wamepongeza sana viongozi wenzangu. Mimi ninachoweza kusema ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyekiti wa halmashauri, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Solomon Itunda mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa chama, ni ukweli usiopingika. Hakuna kitu ambacho kinashushwa na Mwenyezi Mungu kama mvua. Kinachoanza ni maombi, na Mungu akijibu maombi, kinachokuja kutokea ni ushirikiano, upendo na maendeleo kwa wale mnaowaongoza. Na ndicho kinachotokea katika wilaya ya Songwe. Nikupongeza sana mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya usalama, kijana mwenye sura ya upole ambayo inadhihirisha kabisa kwamba umetanguliza maslahi ya watu badala ya maslahi binafsi. Wakuu wa wilaya wa namna hii hawapatikani popote katika nchi nzima. Wengi wanakuwa kwa maslahi yao. Yuko katika wilaya yenye majaribu, wilaya yenye uchimbaji, wilaya yenye dhahabu. Huyu tungesikia na vitalu, anasafisha madini, angeweza, lakini yeye vyote hivyo Mungu amemwepushia mbali. Hongera sana Mheshimiwa DC. Mheshimiwa Mlugo wameeleza vitu vingi sana. Mbunge anaweza kaleta maendeleo, barabara, vituo vya afya, lakini akakaa mbali na watu. Lakini tofauti wa mbunge Mulugo, Kile alichojaliwa, karama alionayo, mbali ya utajiri wake alionao, mbali ya kusaidia watu kwa fedha, anajinyenyekeza na kwenda kushirikiana na watu wa hali ya chini kabisa. Kama ni pombe za kienyeji anaonja, kama ni ugali wa ulezi kwenye visonjo vya kienyeji anakula, kama ni kutembea kwa miguu anatembea. Huwezi ukapata wabunge wa aina hiyo mahali popote Tanzania, huwezi. Hali kadhalika mwenyekiti wa halmashauri ana uwezo mkubwa sana. Angeweza kawa anapita kwenye gari yake amefunga vioo vya tinted, hamuoni, lakini siku ya uchaguzi anatoa vihela hela, mnamchagua tena, maisha yanaendelea. Lakini yeye anatoa kabla ya hapo. Viongozi wa namna hii nasema hongereni sana, mwezi kuwapata mkawatupa. Hawa ni dhahabu. Lakini ndugu zangu, katika hilo naomba nitumie mkutano huu au hadhara hii nitoe tamko ambalo pengine lichukuliwe kama role model ya mkoa wetu wa Songwe juu ya madiwani. Huko nyuma nimesema hivi, diwani ambaye amebeba matatizo ya wananchi waliomchagua, huyu siku zote anakuwa msumbufu kwa mkurugenzi, kwa wakuu wa idara, kuhakikisha wanasimamia miradi inajengwa kwa viwango vya kitaifa ili wananchi ambao ndio walengwa waweze kunufaika na miradi hiyo. Lakini diwani ambaye yuko kwa maslahi yake peke yake, maslahi binafsi, yeye ataungana na mkurugenzi au wakuu wa idara kujenga miradi kwa kugawana 10%, miradi iwe imekwisha au haikwisha, si kazi yake. Hawa madiwani hatuna nafasi nao. Lakini madiwani wetu wa wilaya ya Songwe ni wa tofauti na madiwani wengine. Miradi yao yote imejengwa kwa kiwango cha kitaifa. Kama ni tiles wamefuata sheria, kama ni bati wamefuata sheria, kama ni aluminium, kila kitu kiko safi. Na mimi leo natoa tamko kwamba wilaya zingine au halmashauri zingine kama Ileje, Tunduma, Momba na Mbozi, badala ya kwenda kujifunza Mwanza au Dar es Salaam au Arusha shughuli za utendaji wa madiwani, naomba waje wajifunze Songwe. Ukitaka ujifunze kitu kizuri, nenda kwa mtu mwenye uwezo mdogo lakini amefanya kitu kizuri chenye viwango vya kitaifa. Lakini ukijifunza kitu kizuri kwa mtu mwenye uwezo, huwezi ukajifunza kitu. Huwezi. Leo utoke Mbozi uende Mwanza, kwanza gharama ni kubwa sana. Alafu kajifunze kwa mtu wa jiji la Mwanza, huwezi ukafanya uwiano wa Mwanza na halmashauri kama ya Momba, huwezi. Lakini ukija katika halmashauri ya Songwe kwa madiwani wa kawaida kabisa, ukaona ujenzi wa hospitali ya wilaya pale au shule ya sekondari au zahanati, utanufaika zaidi kuliko kutumia gharama kubwa kwenda Mwanza au kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo natoa tamko kwa niaba ya chama na kamati yangu kwamba madiwani wa wilaya hizo, halmashauri hizo, waje wajifunze kwenye halmashauri ya wilaya ya Songwe. CCM oyee! Pia waje wajifunze uaminifu, waje wajifunze ushirikiano kati ya chama na serikali, kati ya serikali na halmashauri, kati ya DC wetu mkuu wa wilaya na halmashauri. Waje wajifunze wenzetu wanafanya nini. Hiyo ni ngombe nasisitiza sana, nasisitiza sana juu ya swala hilo. Waje wajifunze katika halmashauri ya wilaya ya Songwe, wilaya ya Songwe kwa uongozi mzima. CCM oyee! Ndugu zangu.
Kwa niaba ya madiwani wenzangu, upande wetu ule wa halmashauri ni kuhakikishie mwenyekiti tuko vizuri. Tunatimiza wajibu kweli kweli wa kuisimamia serikali. Ndio maana unaona haya mambo yanakwenda. Tungelikuwa sisi ni wa binafsi, tungekuwa sisi hatujali maslahi ya wengi, wala hata miradi usingeiona. Kazi yetu sisi ni kupanga bajeti na kukusanya fedha na kwenda kuhudumia wananchi. Miradi imeenea wilaya nzima. Wewe mwenyewe ni shahidi mwenyekiti, mlipokuja ukagua, mlikagua theluthi ya miradi, lakini tumetapakaa miradi wilaya nzima.
Na kazi hiyo ni kuhakikishie tutaendelea kuisimamia hadi hapo wananchi watakaposema sasa tunawapumzisha. CCM oye! Lakini la pili, mwenyekiti, haya mnaoyaona leo yanafanyika kwa kweli, lazima tuwe wa kweli, ni ushirikiano wa viongozi wako hawa safu nzima, kuanzia Mheshimiwa DC, mbunge wetu, madiwani na hata wananchi wenyewe na wanachama wa CCM wanatupa ushirikiano kweli kweli.
Makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Ndio maana unaona mambo haya yanakwenda. Mimi niendelee kuomba.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.